Mitambo hii ambayo tunaizindua leo rasmi iliweza kupatikana. Kwa hiyo bado tunaendelea kufaidika na mipango mbalimbali ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba kila sekta ndani ya nchi ya Tanzania, ndani ya mkoa wa Katavi inaguswa kikamilifu, kwa maana kutatua kero za wananchi. Kama mnavyofahamu pia kwamba upatikanaji wa maji vijijini katika mkoa wetu wa Katavi tuko 70.9% na jitihada kubwa sana zinaendelea. Mojawapo ni hii ya kuhakikisha kwamba fedha za Uviko zinafanya miradi ya maji mitano ambayo imekamilika kama nilivyosema, lakini pia kupatikana kwa mitambo hii ambayo itakuwa hapa hapa ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Si swala la kuisubiri itoke kwenye kanda au itoke makao makuu au itoke sehemu yoyote ile. Ikitokea uhitaji wa uchimbaji wa visima kwa ajili ya wananchi, mitambo hii ni ya kwetu, ni ya mkoa wa Katavi. Tumepokea zaidi ya bilioni 27.7 za fedha ambazo zimeweza kufanya miradi mingi. Miongoni mwa miradi iliyokusudiwa ni jumla ya miradi 40, miradi 15 imeshakamilika kwa 100% na miradi 25 ipo kwenye hatua mbalimbali za ukamilishaji. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha miaka miwili tuna hiyo miradi ambayo imekamilika inaendelea, na tuna pia miradi 12 kama alivyotangulia kueleza mtaalamu ya visima ambavyo tayari mitambo hii imekwenda kuchimba visima vile, na sasa taratibu zinaendelea kuhakikisha visima vile vinaendelea kuwepo na vinatoa huduma kwa wananchi. Lakini jitihada nyingine iliyofanywa na Mheshimiwa Rais ni pamoja na mradi wa miji 28 ambapo tunalo bwawa la Milala litakalotumika kama chanzo cha maji katika eneo la manispaa pamoja na eneo la Nsimbo na vijiji vingine vya jirani kuhakikisha kwamba tunapata maji. Nao mradi ule una zaidi ya bilioni 22 na tayari mkandarasi yuko kazini anaendelea na utekelezaji katika hatua mbalimbali. Tukichanganya jitihada zote hizi, tuna uhakika kabisa kwamba Mheshimiwa Mwakilishi wa Mwenyekiti wa chama, kwamba maelekezo yenu ya ilani ya uchaguzi ya kwamba itakapofika mwaka 2025 wananchi vijijini wao wamepata maji kwa 85%, tuna uhakika kwamba asilimia hiyo itafikiwa bila chenga. Mitambo hii itakuwa haina maana kama tutakuwa hatuna vyanzo vya maji. Niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Katavi, tunapokuambia ondoka kwenye chanzo cha maji, ondoka kwenye msitu ambao tunautegemea, fanya hivyo bila kujiuliza mara mbili, kwa sababu tusipotunza vyanzo vya maji, mitambo hii itakuwa haina kazi ya kufanya. Usifikiri kwamba maji yaliyoko ziwani yanaweza yakawa sasa ziwa halina maji, huku kwingine ukachimba maji ukayapata. Yako mahusiano makubwa kwa maji yanayoonekana, nasema surface, yanayoonekana hapa kwenye uso wa ardhi, lakini na maji pia ambayo yako chini ambayo magari haya yatatumika kuyachimba. Kuna mahusiano makubwa. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kuhakikisha vyanzo vya maji mkoa mzima wa Katavi vinatunzwa vizuri ili tuendelee kunufaika na mipango ya serikali ya awamu ya sita na Chama chake cha Mapinduzi kupitia ilani, mipango ya kumtua mama na baba ndoo kichwani na kupata maji pale alipo. Lakini swala lingine ni kwamba miradi itakayokuwa inatekelezwa iwe ni ya visima kutokana na mitambo hii, iwe ni kwa bajeti kama nilivyohitaji. Niwatake wananchi wa mkoa wa Katavi kuhakikisha kwamba wanatunza miradi hiyo, wanaitumia kwa utaratibu mzuri uliowekwa kwa kutumia vyama au umoja mbalimbali wa watumiaji wa maji, ili miradi yote hiyo iweze kuwa endelevu. Na mimi kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Katavi ninamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuhakikisha kero ya maji ndani ya mkoa wa Katavi inatatuliwa hadi kufikia 85% vijijini na 90% mjini ifikapo mwaka 2025. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunaendelea kumwombea na nimhakikishie sisi viongozi pamoja na watumishi tutahakikisha Fedha yoyote, kifaa chochote, mtambo wowote unaokuja ndani ya mkoa wa Katavi kwa ajili ya manufaa ya wananchi wa Katavi, tunasimamia kikamilifu ili kuweza kupata manufaa.
Na wasihi, pamoja na vifaa vilivyoletwa vitatusaidia kuchimba visima, lakini niombe tukaze sheria sana kwenye hifadhi ya vyanzo vya maji bila kupepesa macho. Tukaze sana sheria kwenye hifadhi ya maji. Tukifanya utani tutaathirika. Tuko hivi tulivyo hapa na kupendeza kwa sababu ya maji. Mtu yeyote akiamka asubuhi cha kwanza ni maji. Tusifanye mchezo na vyanzo vya maji. Niwaombe tukaze sheria na tushughulike na watu wanaoharibu vyanzo vya maji.
Kwa ujio wa mitambo hii na kwa miradi inayoendelea, tuna uhakika tutafika zaidi ya 85% kabla hata ya mwaka 2025. Uwezo wa mitambo hii ni kuchimba visima hadi mita 400 kama ambavyo nimesema awali, tofauti na ilivyokuwa awali kwamba kunakuwa na mlolongo wa mitambo mingi kwa ajili ya kwenda kuchimba kisima kimoja tu. Maeneo ya kipaumbele ni maeneo yote ya vijijini ambayo kwa sasa hivi huduma ya upatikanaji maji ni tabu. Sisi tunahudumia takribani vijiji 172, ambapo katika vijiji hivyo vijiji 165 tunavifikia na huduma, vijiji 125 vina pipes scheme kwa maana ya mtandao wa mabomba, na vijiji 65 ni unpiped scheme kwa maana ya huduma inayotolewa ni ya visima. Vijiji 7 pekee ndio ambavyo havijafikiwa na huduma, lakini mikakati iliyopo hadi kufikia 2024-25 tumeshaviweka kwenye bajeti. Tuna uhakika tutafikia maeneo yote ifikapo mwaka 2025 kama ambavyo imezungumzwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi.